Mzigo unaanza kwa kumuonyesha mlinzi ambaye anaitwa Afam, na hapa anamsalimia bosi wake ambaye anaitwa Doris. Doris ni mtumishi wa Mungu na bidada anashangaa sana kumwona Afam hapa, hivyo anamuuliza amekuja hapa kufanya nini wakati tayari washakubaliana kwa mwamba asirudi tena hapa. Afam anasema anakumbuka kila kitu, ila mjomba anasema hii issue ipo serious, hivyo anamtaka bidada wakae chini na yazungumze. Doris akasema kwa sasa haiwezekani, kwani muda sio mrefu mume wake atakuja. Pia bidada anashangaa sana kumwona Afam amevaa nguo za walinzi. Hapa anamuuliza alimpatia milioni 10 ili akaanze biashara, ni kwa nini amerudi tena kwenye kazi yake ya ulinzi? Afam anasema na story ndefu sana, anachokisisitiza kwa sasa anamtaka bidada wayazungumze. Muda huu huu Afam na Doris wakiwa wanazungumza, Chief anashuka kwenye ngazi. Doris akapagawa kinyama, kisha hapa akataka kumwambia Chief kumhusu Afam, ila Afam akamwambia asifanye hivyo kwani Chief hawezi kumuona. Doris akashangaa sana, kisha bidada akazuga, alafu akamwambia Chief TV imeharibika tu. Chief akaenda kuangalia TV na mjomba akakatisha katikati ya Afam. Doris akapagawa sana, kumbe muda huu wote bidada alikuwa anazungumza na jini tu na si yule Afam ambaye yeye anamfahamu. Chief yeye akitazama TV kisha akamrudia mke wake na akamwambia mbona TV inaonekana ipo sawa tu. Doris akazuga, bidada akamwambia Chief alikuwa anamtania tu. Chief akamwelewa mke wake kisha akamwambia waondoke ili wawahi ndege. Doris akakubali na bidada akiwa anaondoka, Afam akamsisitiza tena bidada kwa inabidi ongee kwani issue ipo serious. Doris na mume wake wao wakapandisha mizigo kwenye gari, alafu safari yao kuelekea airport ikaanza. Doris ndio anaendesha gari, bidada anakanyaga mafuta tu huku akiwa kama amedata. Chief akamuuliza Doris anaelekea wapi, mbona njia sio ya airport? Doris akazuga na akasema alisahau kwani alidhania wanaenda ofisini. Kisha bidada akageuza gari. Chief anamuuliza Doris kama hataki asafiri. Doris anasema atamisi. Chief anasema baada ya siku 5 tu atarudi, hivyo anamsihi mke wake awe mvumilivu. Mwamba anazungumza haya kwani afahamu kitu ambacho mke wake anakipitia kwa sasa. Doris yeye anakanyaga mafuta tu. Chief akamsisitiza mke wake amwangalie sana mtoto wao. Doris akamwelewa Chief. Mtoto wa Chief na Doris anaitwa David. Sasa muda huu huu kuna gari la wagonjwa ambalo linaonekana limepakia mgonjwa, na huyo mgonjwa ni David, mtoto wa Chief na Doris. Bwana mdogo amezima na hapa anafikishwa hospitalini. Doris na yeye tayari ameshamfikisha Chief airport na hapa ndio anarudi nyumbani. Bidada akapokea simu ya askofu wao. Huyo askofu anamtaka Doris ampelekee dokumenti za muhimu sana. Doris akakubali. Bidada akaahidi baada ya nusu saa tu atakuwa tayari ameshafika kwa askofu. Askofu akamwelewa Doris na Doris akakata simu. Na kabla Doris hajatulia vizuri, bidada akasikia tena sauti ya Afam. Afam anamtaka Doris wazungumze. Doris akapagawa sana, kisha bidada akashuka kwenye gari na kuanza kukimbia. Muda huu huu Doris anapokea simu nyingine. Huyu ni mwalimu wa David na hapa anampatia ripoti kwa mtoto wake hospitalini, hivyo aende huko. Doris akakubali. Bidada akapanda kwenye bajaji na kuanza safari kuelekea huko, na alipofika hospitalini akamkuta mwalimu wa David. Doris anamuuliza huyu mwalimu mwanaye amepatwa na nini? Mwalimu akasema aliteleza na kudondoka. Doris akashangaa sana, kisha bidada akaenda kwa daktari ili kuuliza hali ya mwanaye, huku daktari akamwambia Doris tayari umeshamfanyia vipimo vyote David, ila hivyo vipimo vinaonyesha David hana shida yoyote. Kuna kipimo kimoja tu ambacho kimebakia, hivyo hicho ndio nakisubiria, baada ya masaa 3 kitakuwa tayari. Hivyo baada ya hicho kipimo ndio atatoa ripoti maalum. Doris akamwelewa huyu daktari, kisha bidada akarudi kwa mwanaye na huku akamwombea sana mwanaye. Na baada ya hapa Doris akarudi nyumbani na bajaji. Hapa akamwambia dereva bajaji amsubirie nje. Dereva akamwelewa Doris, kisha Doris akaingia ndani. Bidada akiwa anachukua lile file, ghafla mlango ukafunguka na kuna mtu ambaye aliingia. Doris akatazama kisha akapotezea, na wakati akiwa anaondoka mlango ukajifunga. Doris akapagawa zaidi. Hapa akajaribisha kufungua mlango, ila mlango haufunguki. Afam akatokea tena na kumwambia Doris anataka wazungumze. Doris anaonekana anaogopa sana. Bidada akamuuliza Afam kama amefariki. Afam akasema amezikwa siku 3 zilizopita. Mwamba anasema wakati akiwa yupo kwenye majukumu yake ya ulinzi, majambazi walivamia na wakampiga shaba mpaka akazima. Doris anamuuliza Afam ni kwa nini alirudi kwenye ulinzi wakati alimpatia milioni 10. Afam anasema alitapeliwa, ila hiyo sio issue ambayo imemleta hapa. Mwamba anasema yupo hapa kwa ajili ya David. Doris akamwambia Afam David yupo hospitalini, bwana mdogo anaumwa na mpaka sasa hajaamka. Afam akamwambia Doris David haumwi bali amezimwa tu na babu zake, wanachokitaka ni David apelekwe nyumbani kwao. Doris akashangaa sana, bidada hamuelewi hata kidogo Afam. Hapa akamwambia Afam kuna mtu anamsubiria, hivyo anaondoka. Afam akamwelewa na akamwambia atamsubiria hapa mpaka arudi. Doris akakubali, kisha bidada akaondoka zake. Bidada akapanda bajaji ile ile, na kitu cha kwanza bidada akifuata kwanza gari yake ndio akaanza safari ya kuelekea kanisani. Na Doris alipofika kanisani akampatia askofu hizi dokumenti, alafu akamwambia mwanaye anaumwa sana, hivyo anarudi hospitalini. Askofu akashangaa sana, kisha mwamba akampatia moyo Doris, alafu akamruhusu kuondoka. Doris akamshukuru askofu, alafu yeye akaondoka zake. Doris akarudi tena hospitalini na kitu cha kwanza akaenda kwa daktari. Hapa akamuuliza kama majibu tayari ameshatoka. Daktari anasema majibu yote ameshatoka na David hana ugonjwa wote. Doris akashangaa sana na bidada amini kabisa kitu ambacho anakisikia hapa. Daktari akamwambia Doris wanamwandika rufaa David ili wamwamshie katika hospitali kubwa. Doris akakubali. Bidada ni kama amechanganyikiwa, na hapa akarudi nyumbani huku akiwa na hasira sana. Doris akaingia sitting room, hapa akanamwita Afam. Afam akajitokeza. Doris anamuuliza Afam amemfanya nini mtoto wake. Afam anachokisema babu zake wanamtaka David apelekwe nyumbani kwao. Doris anamwomba Afam amwamshe mtoto wake. Afam yeye haelewi. Mjomba anachomwambia Doris ni babu zake wanamtaka David apelekwe nyumbani kwao na sio kitu kingine. Mwamba anasema hata yeye hatopumzika mpaka pale David atakapopelekwa kule nyumbani kwao. Muda huu huu Wamba akiwa anazungumza, Doris anapokea simu ya Chief. Doris akamweleza kila kitu Chief kwa David anaumwa na sasa yuko hospitalini. Afam anamwambia Doris amweleze ukweli wote Chief, ila Doris hakufanya hivyo. Bidada hataki kabisa kumbuka, kwani David ni mtoto wa Afam na sio mtoto wa Chief. Yeye alimsingizia tu Chief. Baadaye usiku Doris akarudi tena hospitalini na hapa amerudi na mafuta ya upako. Bidada akapiga maombi sana mpaka asubuhi, ila David hakuamka. Daktari akamfuata Doris na kumwamsha. Mjomba anamwambia Doris anamaliza kumwandikia rufaa ili ampeleke David kwenye hospitali kubwa. Doris akamwelewa daktari, kisha akasema anaenda nyumbani kuoga na muda si mrefu atarudi. Daktari akamwelewa Doris. Doris akarudi nyumbani kwake na hapo anaonekana anajiandaa. Muda huu huu Afam anajitokeza na kumwambia Doris ampeleke David nyumbani kwao na sio kumhamisha hospitalini, kwani hiyo itasaidia kitu chochote. Doris akakasirika sana. Bidada anamwambia Afam, vita Mungu atampambania. Bidada akaanza kumkemea Afam. Afam yeye ashtuki wala nini. Mjomba akaenda kukaa. Doris yeye akaendelea kuomba kwa nguvu. Afam akamwambia Doris ache kupiga kelele, kwani Mungu sio kiziwi. Doris yeye anaomba tu, ila Afam anachomwambia Doris kitu pekee ambacho kitamsaidia David ni amchukue na mpeleke nyumbani kwao. Doris akamwambia David walikuwa na makubaliano kwa akimpata milioni 10 basi mwamba angeondoka kwenye maisha yake na singerudi tena hapa. Hivyo bidada akamwambia Afam kama anataka makubaliano yavunjike basi arudishe milioni 10 zake. Afam akapotea. Doris na yeye akatoka mbio mbio, na hapo anaonekana wapo barabarani. Wajomba wanamwamshia David katika hospitali kubwa. Afam na David na wanaonekana hapo nyumbani kwa kina Afam. Afam anamtambulisha David kwa mama yake, kwa huyu ni mwanae. Mama kina Afam akafurahia sana, na hapa akaongea na David. Afam akapotea, ila kumbe hii ilikuwa ni ndoto ambayo mama yake na Afam alikuwa anaiota. Mama huyo alipoamka hapa akaomba kwa Mungu hii ndoto iwe ya kweli. David na yeye anaonekana yupo hospitalini na bado hajaamka. Madaktari wanampambania. Doris yeye yupo nje anaongea na simu mume wake. Hapa anampatia Chief ripoti hospitalini. Chief akamwambia Doris aende nyumbani na akamtaja namba za benki ambazo zipo kwenye draw ili amtumie hela. Doris akakubali. Bidada akarudi nyumbani. Hapa akachukua hizo namba na kumpigia simu Chief, kisha akaanza kumtajia. Na baada hili Doris akataka kuondoka, mlinzi anamfuata na anamwambia kuna mtu wa delivery ambaye amemletea mzigo. Doris akamwambia mlinzi aende akamruhusu ingie. Mlinzi akakubali, na baada ya muda kidogo tu huyu mtu wa delivery anakuja hapa. Bidada ana mzigo, ila mzigo hujaandikwa jina. Hapa akalitaja jina la Doris. Doris akasema ni jina lake, hivyo mzigo upo sehemu sahihi, ila jina la mtumaji ndo halipo. Doris akapokea mzigo wake kisha akasign, alafu akarudi ndani. Hapa bidada akakaa kwenye makochi, alafu akafungua ndani ya mzigo. Humo ndani akakutana na mabunda. Bidada anajiuliza hizi hela zimetoka wapi? Afam akijitokeza kisha akamwambia Doris hii ni milioni 10 ambayo alimpatia. Hivyo anasema hela ameshazirudisha, hivyo yale makubaliano sasa ni batili. Doris aliposikia hivi bidada akafoka sana. Afamu yeye anachomwambia Doris kitu pekee ambacho kitamponya David ni amchukue na mpeleke nyumbani kwao. Doris analikataa hili swala, bidada hataki kabisa. Doris akarudi tena hospitalini na huku daktari anamwambia Doris wamemfanyia vipimo vyote David, bwana mdogo anaonekana hana tatizo lolote. Doris akazidi kuchanganyikiwa. Bidada akaenda kwa mwanae huku akalia sana, huku akanamwomba Mungu amwamshe mwanae. Afam akatokea tena na hapa anamwambia Doris huko zamani baba yake na babu zake wote walikuwa hapo kwenye gari wanasafiri, na kwa bahati mbaya hiyo gari ikapata ajali, hivyo watu wote walikata moto kasoro baba yake na Afam. Na baada ya miaka mingi kupita baba yake akamwoa mama yake, na hapo yeye ndo alizaliwa, na ikiwa na mwaka mmoja tu baba yake alifariki. Afam anasema mama yake alikuwa anamsisitiza sana aoe na awe na watoto ili wakuzwe kwa wao, kwani Afam ndo mtu pekee wa kiume ambaye alikuwepo. Mama anasema yeye alimpuza mama yake bila kujua siku zake duniani zilikuwa zinahesabika tu, yeye alikuwa anazingatia mokoto. Doris anamwambia Afam hela aliyompatia alikuwa na uwezo wa kuanzisha biashara na kuendeleza maisha yake mengine. Afam anasema rafiki yake alimuingiza kwenye biashara ambayo yeye alikuwa ifahamu, na huko wakamtapeli hela zote. Mjomba anasema alimtafuta sana rafiki yake ila hakufanikiwa kumpata, maisha yake akawa magumu, na ndio maana aliamua kurudi tena kwenye kazi yake ya ulinzi. Ila Afam anamwambia Doris babu zake hawana hasira naye kwa vile alikuwa ni maskini, ila wana hasira naye kwa sababu hajapeleka mtoto ambaye ataendeleza kizazi Chao. Doris analia na bidada anasema hawezi kufanya kitu ambacho Afam anakitaka, kwani itamharibia heshima yake. Yeye ni mtumishi wa kanisani ambaye anaaminika sana, hivyo akisema alimsaliti mume wake, hicho kipengele kitakuwa ni kizito. Afam anamwambia Doris kipindi anafanya haya yote Doris akawa mtumishi wa Mungu, hivyo hakuna mtu ambaye atamlaumu. Mwamba anamsii Doris amchukue David na mpeleke nyumbani kwao, kisha yeye akapotea. Doris akalia sana. Kisha baadaye usiku Doris akamchukua mtoto wake na kwenda naye kanisani, huku bidada akaomba sana kwa Mungu ili mwanaye amke, ila David hakuamka. Baada hapa tunamwona Doris akiwa anachimba kaburi kwa ajili ya kumfikia mwanaye. Bidada amona sio kesi, walimaliza kinamna hii. Muda huu huu kuna bibi anatokea. Bibi huyu anamuuliza Doris yeye ni mama aina gani ambaye yupo tayari kumzika mwanaye ili afiche siri zake. Bibi huyu akamsema sana Doris, kisha yeye akapotea. Doris akabakia peke yake. Bidada analia sana. Hapa anaona kabisa mzigo ambao amebeba ni mzito kinyama. Muda huu huu simu ya Doris inaita, hivyo kumbe bidada alikuwa anaota na simu ndio inamwamsha, na mtu ambaye anampiga Doris ni mume wake. Mwamba anaulizia hali ya David. Doris akamwambia chief atampigia simu na atamalizia kila kitu. Chief akakubali, kisha Doris akakata simu. Doris akamchukua David na kurudi naye nyumbani. Na walipofika nyumbani, bidada akambeba mwanaye, na hapa wanaingia ndani. Mlinzi mwenyewe anashangaa kwani mtoto anaonekana tayari ameshakata moto. Doris akaingia ndani na hapa akamwita Afam ili amsaidie. Afam akaja hapa na akamwambia option moja tu, amchukue David na mpeleke nyumbani kwao. Doris hataki kabisa hili swala. Bidada akalia sana. Na kesho asubuhi na mapema kabisa Doris akaenda kwa askofu na huku akamweleza kweli wote askofu kwa alimsaliti mume wake kwa kulala na Afam ambaye alikuwa ni mlinzi wao. Na katika hilo jambo bidada alipata ujauzito ambao alimsingizia mume wake, kwani kwa miaka 5 yeye na mume wake walikuwa wanahangaika kupata mtoto ila ilishindikana. Hivyo bidada anasema alipata huo ujauzito alipata furaha na huzuni kwa wakati mmoja, na hapo ndipo akaamua kumsingizia mume wake kwa mtoto ni kwake. Bidada anasema alimpatia Afam milioni 10 ili mjomba aondoke ili siri yao hii isije kugundulika. Askofu akashangaa sana kutokana na historia ambayo Doris amemhadithia. Doris anasema kwa kipindi hicho chote yeye aliacha kabisa kwenda kanisani, kwani aliacha kumwamini Mungu kwa sababu yeye na mume wake walimwomba sana wapatie watoto, ila Mungu alikuwa hawapatii. Hivyo bidada anasema alisusa na akaacha kwenda kanisani. Lakini Doris anasema baada ya mwanae kufikisha mwaka mmoja akakutana na makala ambayo askofu aliandika. Makala hiyo ikambadilisha kabisa msimamo wake na hata ikampatia moyo, na hapo ndipo alipoamua kurudi tena kanisani, kisha akaenda kusomea utumishi na baada ya kumaliza sasa ni mtumishi. Hivyo bidada anasema kwa yote ambayo ameyafanya hafai tena kuendelea kuwa mtumishi. Askofu akashangaa sana, kisha akampatia pole bidada na hata akamuuliza kama anahitaji msaada wake ili wamweleze hili chief. Doris akasema yeye atalimaliza mwenyewe, amekuja hapa kujivua haya majukumu ya utumishi, kwani hataki kabisa kupoteza watu wengine. Kisha baada ya kusema haya, bidada akaondoka zake. Doris akarudi nyumbani kwake na hapo anaonekana analia. David yeye bado hajaamka. Afam akamtokea Doris na akamwambia atamwelekeza nyumbani kwao ili ampeleke David kwa mama yake. Doris akamwelewa Afam na safari ikaanza. Bidada akaenda hadi kijijini kwa kina Afam. Afam akamwelekeza vitu vya kufanya, Doris akafanya hivyo hivyo, na hapa David akaamka. Mama kina Afam na yeye anakuja hapa. Afam akamwambia Doris huyo ni mama yake. Doris akamtazama huyu mama na akamwambia amemleta mtoto wa Afam. Mama huyu akafurahia sana na hata akasema huyu ndio yule mtoto ambaye alimwota. Afam akasema kwa sasa ameshamaliza kazi yake, hivyo anaenda kupumzika kwa amani. Kisha baada ya kusema haya, mwamba akapotea. Mama kina Afam akawakaribisha ndani kina Doris. Siku hii hii wazee wa kijiji wanakuja hapa na wazee hawa wanafurahia sana na wanasema wataenda kuiona familia ya Doris ili wajue desturi na mila ambazo inabidi zifanyike ili David awe mtoto wao kabisa. Doris akakubali. Kisha baada hapa Doris anaonekana anaongea na chief. Bila anasema David anaendelea vizuri. Chief akamwelewa Doris na akamwambia kesho saa 4 atarudi, hivyo ndio kumpokea airport. Doris akamwambia chief muda huu atakuwa na kazi hapa, akamwomba chief akirudi achukue taxi. Chief akakubali. Siku hii baadaye Doris akarudi nyumbani na mwanae. Mlinzi mwenyewe anashangaa na anasema Doris ni mtumishi wa kweli, kwani juzi tu David alikuwa hajiwezi na sasa anaendelea vizuri. Okay, sawa. Kesho yake Doris anaonekana anapaki nguo zake kwa ajili ya kuondoka. Chief na yeye anaingia hapa. Mwamba anashangaa sana kumkuta Doris akiwa na mabegi. Doris akapiga goti na akaomba msamaha kwa chief. Hapa akamweleza kila kitu ambacho kimetokea. Chief akashangaa sana. Mjomba sasa anajua kwa David sio mwanae. Doris na mwanae wakaenda nje. Hapa anapaki vitu vyao kwa ajili ya kuondoka. Chief akamfuata Doris na akamwambia alikuwa na Jua ukweli wote kwa David sio mwanaye, na hata tayari mwamba alishamchukua David na akampeleka hospitalini kwa ajili ya kupima DNA na akagundua kwa David sio mwanaye. Chifu anasema hii alifanya kwa siri yake, kwani hakutaka kabisa kumpoteza Doris na David kwa maana anawapenda sana. Mjomba anamwambia Doris yeye ameshamsamea, hivyo ubini wa David utabadilishwa, lakini David wataendelea kuishi naye. Mwamba amekunjua roho na amewasamea, hivyo sasa hii familia ina furaha na familia ya Afam na yenyewe ina furaha, kwa maana wanajua wana mjukuu ambaye ataendeleza ukoo wao, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hivyo nikushukuru sana muda wangu nguvu. Ila kabla sijaondoka nikwambie, kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanaitu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza makengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zote punde tu napozika hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanaitu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa tunazungumza hapa, mimi ni Dullekid. Asante na kwaheri, have a good time, enjoy, bye bye.